Iliyokuwa kiu kubwa ya baadhi ya mashabiki hapa nchini, lakini baadhi ya timu pia mbalimbali zilikuwa zimeshaanza kuisha kulalamika, lakini pia hata baadhi ya wachambuzi wa soka kuhusiana na utaratibu ambao aliutangaza awali Daktari Harrison Mwakyembe kama sehemu ya waziri kuhusiana na utaratibu wa michezo kuchezwa kwenye kituo, kwa maana kwamba Dar es Salaam ingechezwa ligi kuu mpaka kumalizika, lakini pia kombe la shirikisho la Azam, lakini baadaye pia kule Nyamagana pamoja na CCM Kirumba Mwanza wangechezwa ligi kuu, ligi daraja la kwanza na daraja la pili, lakini hivyo utaratibu umekuwa sawa. Daktari Abbas Hassan anaweka wazi hapa kuhusiana na swala hilo kama sehemu ya katibu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo hapa nchini, na lakini pia ni msemaji wa serikali, na anaweka bayana pia namna ambavyo taratibu sasa utakwenda ni home and away, yani ugenini pamoja na nyumbani, ambako timu zote sasa zitachezwa katika utaratibu wa kawaida. Lakini swala pia la mashabiki na je, andalizungumzia huku ndani, na msikilize hapa moja kwa moja kati akieleza mashabiki sasa wanaruhusiwa kuingia uwanjani, lakini pia kuhusiana na utaratibu huo wa wizara kama sehemu ya mchakato wa kuona namna na jinsi ambavyo michezo hii itachezwa katika viwanja vya nyumbani pamoja na ugenini.
Maelekezo ya tatu leo ni kuhusu swala la mashabiki. Kama nilivyosema, nchini kwetu ugonjwa umepungua sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile tunaendelea kuwapongeza Watanzania ambao kwa kila mahali walipo nchini, majumbani, maofisini, mashambani, kwa kweli waliendelea kutii na kutekeleza kanuni mbalimbali za afya na maelekezo ya serikali yao. Kwa leo nchi yetu, unajua wengine wakapiga nyungu, wengine wakajifukiza, wengine wakafanya hivi mazoezi. Kwa hiyo kwa kweli leo nchi yetu ukiangalia hospitali nyingi hata Dar es Salaam, unakuta wagonjwa ni wawili, 0, 1. Kwa hiyo nchi yetu iko vizuri. Lakini kama nilivyosisitiza, ugonjwa bado upo around. Kwa lazima tuchukue tahadhari. Sasa kwenye eneo la mashabiki napo pamekuwa na maoni mengi. Wengine wanasema wasiwepo kabisa, wengine wanasema waingie nusu, wengine wanasema tuendelee kama kawaida, watu wachukue tahadhari. Sasa uamuzi wa serikali kwenye swala la mashabiki kuwepo viwanjani au kutokuwepo ni kwamba serikali imeridhia mashabiki watakaotaka kwenda viwanjani waruhusiwe kuwepo, wahudhurie mechi kama taratibu, sio bure. Sasa msema sasa hapa msemaji mkuu katangaza ni bure, hapana. Kwa taratibu zile zile ambazo kama ambavyo tuliishia, tutaendelea pale pale. Kama mechi kiingilio ni 2000, ni 5000, watatangaza wenyewe wahusika. Kwa hiyo mechi zitarudi kwa kalenda ambayo tutapewa na bodi ya ligi, lakini serikali imeridhia mashabiki wahudhurie watakaotaka. Mechi zitaonyeshwa live, wengine wapumzike majumbani, watakaokuwa na nafasi waende viwanjani. Hii ndio muktadha wa watu kuchangamka na kurejea kwenye shughuli zao kwa wale ambao walikuwa wameslow kidogo. Kwa hiyo serikali imeridhia mashabiki kuwepo viwanjani, lakini kwanza watapaswa kila shabiki, kila kiongozi anayehusika na hiyo mechi au eneo la uwanja kuzingatia. Tunarudi tena kwenye agizo la kwanza la serikali, huu mwongozo. Huu mwongozo unamuelekeza mtu kuanzia anavyoingia uwanjani mita 1. Mambo ya oya oya tena mmekuja tu mzobe mzobe hayapo. Mita 1 kuingia uwanjani. Viwanja vyote vitawekewa sanitizers, tunasema vipukushi, zitawekewa maji tiririka na sabuni au sanitizer. Kwa hiyo kila shabiki atakayependa kwenda viwanjani, pamoja na mambo mengine yaliyo kwenye mwongozo, anapaswa kuzingatia hayo ambayo nimeyasema. Viwanja vitawekwa, na hiyo una mengine ya kwako wewe mwenyewe. Kila mtu avae barakoa anayekwenda viwanjani, na kila mtu akifika uwanjani anawe kwa sabuni, au kama kuna kipukusi utajitakasa mikono yako. Lakini utaratibu mwingine ambao serikali inasisitiza ni kwamba kwenye viwanja iwe vyenye siti au ambavyo ni mzunguko tu, kanuni ya mita 1 izingatiwe. Mashabiki wakae umbali kwa umbali, na hili litasimamiwa na wadau wote wanaosimamia ligi kama kawaida. Kwa hiyo serikali imeruhusu mashabiki kuhudhuria viwanjani, lakini kwa hizo tahadhari muhimu za kiafya. Na kwenye hili nisisitize tena, sisi serikali hatutaangalia kanuni zinasemaje, Za michezo. Sisi tunaangalia sheria inayo apply hapa ni sheria ya afya ya umma. Atakaye kiuka maagizo haya, awe shabiki, awe kiongozi wa namna yoyote yule, hatua kali zitachukuliwa. Na kwa upande wa viwanja, vile viwanja ambavyo wahusika wa kusimamia viwanja watashindwa kusimamia hizi taratibu na kuweka hivi vifaa, huo uwanja hatutaruhusu. Kwa hiyo kwa kipindi hiki pia serikali itakagua na kujiridhisha utekelezaji wa maelekezo na utayari wa viwanja. Wakati TFF na bodi ya ligi wataangalia pichi, sijui vitu gani, sisi hatuendi huko. Sisi tutaangalia sanitizer zipo, umeandaa mazingira mengine ya watu labda kunao kwa sabuni. Lakini kitu kingine muhimu kwenye kujilinda na kumlinda kila mmoja kwenye michezo wakati tunaruhusu mashabiki ni swala zima la watu kufanyiwa screening. Kwa mashabiki watapimwa, kila viwanja viwe na screening machine. Watu wapimwe joto, waingie kila mmoja akiwa ana uhakika na usalama kwenye kiwanja. Kwa hiyo kwa upande wa hilo la mashabiki ni hilo, lakini tumeruhusu mashabiki wawepo viwanjani. Kanuni nyingine itakayotumika ni kwamba zitaangaliwa baadhi ya mechi. Mechi kama ni kubwa na kuna uwezekano hiyo mechi ikaleta mashabiki wengi wakajaza uwanja, kanuni ya mita 1 isiweze kuapply. Kwa mfano uwanja ni watu 10,000. Wakiingia watu 10,000, hiyo mita 1 unaipataje? Haiwezekani. Kwa hiyo kwenye mechi ambazo ni kubwa tumeagiza TFF na bodi ya ligi wataishauri serikali na vyombo vingine. Maelekezo ni kwamba wataingia nusu ya hao mashabiki wanaopaswa kuingia ili kanuni ya mita 1 iweze kuwa applicable. Kwa hiyo kwenye mashabiki habari njema ni hiyo.
Afisa habari wa Ruvu Shooting Masao Bwire miongoni pia mwa maafisa habari ambao wamekuwa wakichachawa kidogo, lakini pia wakati swala hili lilipokuja la kuchezwa kwenye vituo alikuwa analia sana na kulalamika kuhusiana na gharama zitakazowakumba pale ambako watacheza katika kituo kimoja cha Dar es Salaam. Lakini hapa anaelezea furaha yao. Ruvu Shooting ndio Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting imepokea kwa mikono miwili.
Naam.
Unajua, mtu anapokuambia amepokea kwa mikono miwili, unaweza usielewe uzito wa kupokea jambo kwa mikono miwili. Kwa heshima zote, kwa utukufu wote, kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana, kwa kuheshimu hicho ambacho kimetolewa. Sasa sisi kwa kweli tunaishukuru, tunaipongeza serikali kwa maamuzi haya ambayo wameyatoa kwamba ligi yetu iendelee kuchezwa kikanuni. Kanuni inasema ni nyumbani na ugenini. Kwa hiyo hili wameliona na wakaamua kufanya hivyo. Ilikuwa ni gharama kubwa sana, Amri Masale, kucheza kituo kimoja Dar es Salaam. Na sisi Ruvu Shooting kwa sababu huwa ni watu tunaokwenda na taratibu, tunaokwenda na kuheshimu kile kilichoamliwa, tayari tulikwisha piga kambi Dar es Salaam kwa maana ya maandalizi, kutafuta sehemu ya kulala, kutafuta uwanja wa mazoezi, na haya yote tulikuwa tumefanya. Ni gharama kubwa sana. Kwa mfano nikichukulia eneo la kulala, tulipata hoteli moja iko pale Manzese Tip Top inaitwa Jalomax Palace Hotel. Tulipata chumba kimoja shilingi 45,000 na hapo wametupa discount. Nenda pale fanya utafiti utatambua hilo. Lakini pia tukawa tumetafuta uwanja wa mazoezi. Niwaambie Watanzania waone kwamba kweli kulikuwa na gharama kubwa Dar es Salaam. Tulipata uwanja wa mazoezi chuo kikuu cha Duse, na kesho ilikuwa tukasainishane namna ya kulipa na namna ya kutumia ule uwanja. Kwa masaa mawili walikuwa wametupa, unafanya mazoezi masaa mawili pale, na kwa siku kwa masaa hayo mawili unalipa shilingi 100,000. Sasa klabu ngapi zingeweza kuweza kupata fedha za kulipia uwanja kwa ajili ya mazoezi? Achilia mbali gharama za hapa na pale, kutoka uwanjani kwenda kutoka hotelini kwenda viwanjani, kurudi hotelini, gharama zilikuwa kubwa sana. Lakini pia kulikuwa na mambo mengine ambayo yalikuwa yanawanyima fair play baadhi ya vilabu, na baadhi ya vilabu vinabebwa na kuchezwa katika kituo kimoja. Lakini hili lililoamuliwa na serikali leo ndicho kilikuwa kilio cha wengi.
Naam.
Kwa kweli serikali tunaipongeza, tunaishukuru sana kupitia wizara zake mbili, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, lakini Wizara ya Afya inayoongozwa na mwanamama shupavu hodari, inapenda kumuita hivyo, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambaye kwa kweli wametoa mwongozo mmoja mzuri sana Ukiusoma tu wewe mwenyewe unafurahi na unaona kwamba umeandaliwa na watu wenye akili na maarifa mengi.
Naam.
Lakini huwezi ukaacha kumshukuru mzee baba, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Alichokifanya kwa kweli mataifa mengi yanajaribu kuiga. Mimi nimekuwa nikizungumza na marafiki zangu kutoka baadhi ya nchi, wanatamani kuongozwa na Magufuli. Alichokitoa ndicho mwongozo wa haya yote. Kwa kweli tumuombee na tunamshukuru sana. Mungu aendelee kumpa heri, aendelee kumpa afya, aendelee kumpa hekima kama hizi ambazo anazitoa kwa Watanzania. Na kwa kweli Watanzania tuna kila sababu ya kujivuna kwamba tuna rais ambaye ni mtaalamu na anajua namna ya kuendesha nchi na anajua namna ya kuwasaidia wananchi ili waweze kwenda sawasawa na maisha yanavyotaka kwenda.
Amina. Asante sana Masau Bwire Super Control kuungana nami katika Sport Leo.
Asante Amri Masale, kila laheri. Tujitahidi tu kuchukua tahadhari na yale yote yaliyoelekezwa kuhakikisha kwamba hatusababishi maambukizi ya virusi hivi vya korona pindi ligi itakapokuwa inarindima katika viwanja vyetu.
Sawa, ni Masau Bwire huyo umemsikiliza kwa mfululizo pia pamoja na Hassan Abbas wakieleza hali halisi, lakini Masau Bwire akieleza furaha yao kama Ruvu Shooting, uongozi wamepokeaje, na dai wamepokea kwa mikono miwili, na kupokea kwa mikono miwili unajua ni kwa shukurani, na wamefurahi kile serikali ilichokiamua juu ya kuchezwa kwa ligi katika ile home and away. Kila timu itacheza kwenye uwanja wake wa nyumbani kama mchezo utakuwa ndivyo ulivyo, na ratiba itafuatwa kama ilivyo. Mchakato mzima wa hali halisi na mengine atakayochukua nafasi moja kwa moja tutaendelea kujuzana hapa katika zile taarifa ambazo zinaendelea kuchukua nafasi. Endelea kutufuatilia kwa kuacha maoni na kuungana na wengine mbalimbali. Tunao wadau wetu mabalozi kutoka maeneo mbalimbali wakina Octavian Francis, lakini pia wako wadau wengine ambao wanaendelea kutufuatilia, nao pia unaweza kuungana nasi kama sehemu ya watu ambao unakuwa katika familia hii kubwa na umeungana nasi kwa kuhakikisha kwamba una subscribe. Kama bado hujafanya hivyo, hakikisha kwamba umesubscribe ili kuungana nasi sambamba ili kupata uchambuzi wa taarifa hizi mbalimbali, lakini pia zenye udhibitisho, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani zaidi.